Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, mkutano wa ITU utakaofungua njia ya mustakabali wa masafa ya mawasiliano ya redio na teknolojia umeanza rasmi hii leo mjini Sharm el Sheikh nchini Misri. Shule za waume na waume watarajiwa huko Burkina Faso zawa chachu ya amani katika jamii. Na mashinani leo tunasikia Katibu Mkuu wa UNCTAD Dr. Mukhisa Kituyi anavyozishauri nchi za Afrika kuhusu teknolojia ya kidijitali. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Arnold Kayanda nikikusalimu leo Jumatatu Oktoba 28 mwaka wa 2019. Karibu. Mkutano wa dunia kuhusu mawasiliano ya redio, mkataba wa kimataifa unaodhibiti masafa adimu ya mawasiliano ya redio na matumizi ya satellite umeanza rasmi hii leo mjini Sharm el Sheikh nchini Misri. Grace Kaneiya na taarifa zaidi.
Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres katika ujumbe wake kwa njia ya video kwenye mkutano huo wa 19 wa mawasiliano ya redio duniani WRC 19 amesema mkutano huu unaofanyika kila baada ya miaka mitatu au minne unawajibika kutathmini na kufanyika mabadiliko kanuni za masuala ya redio, mkataba wa kimataifa unaosimamia matumizi ya masafa ya redio na njia za obiti. Naye katibu mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa linalohusika na habari na teknolojia za mawasiliano ITU Houlin Zhao amesisitiza kuwa mkutano huu wa dunia wa mawasiliano ya redio uliofunguliwa leo utashughulikia swala la teknolojia mpya bunifu zinazoongoza hivi sasa duniani ambazo zitakuwa na mchango mkubwa katika uchumi wa kesho wa kidijitali na mustakabali wa maendeleo ya huduma, mifumo na teknolojia. Amesema kwamba ujumuishwaji katika masuala ya kidijitali unatoa fursa za kuboresha maisha ya mamilioni ya watu duniani, akiongeza kuwa mabadiliko ya kuunganisha watu na mitandao ya kidijitali yanafanyika yakiwa na changamoto kubwa katika sekta ya mawasiliano na ICT ambayo ni ya matrilioni ya dola katika kusongesha mbele malengo mengi ya Umoja wa Mataifa ya maendeleo endelevu. Katibu mkuu ameishukuru serikali ya Misri kwa kuwa mwenyeji wa mkutano huo wa kimataifa na kihistoria mjini Sharm el Sheikh. Leo hii, ingawa mabilioni ya watu wana vifaa vya kidijitali na wameunganishwa na mtandao wa intaneti na kuongeza ufanisi wa viwanda na makampuni, bado nusu ya watu wa dunia hawajaunganishwa na teknolojia za kisasa, amesema Bwana Mario Maniewicz, mkurugenzi wa kituo cha mawasiliano ya redio cha ITU. Ameongeza kuwa wakati tukiingia katika zama za kidijitali na mabadiliko ya kimazingira, tunapaswa kuhakikisha kwamba maamuzi yatakayochukuliwa katika mkutano huu sio tu kwamba yatahakikisha na kuruhusu teknolojia mpya na huduma kupelekwa kila mahali bila kuingilia zilizopo, lakini pia kuhakikisha faida za teknolojia hizo mpya zinamfikia kila raia wa dunia hii, kuleta uwezekano wa faida kwa jamii zetu, kwa uchumi wa dunia na mazingira.
Nchini Burkina Faso, aina mpya ya shule zinazofadhiliwa kwa ushirikiano wa shirika la idadi ya watu duniani UNFPA na Benki ya Dunia zinabadili tabia ya wanaume waliooa na wanaotarajia kuoa. Flora Nducha na taarifa zaidi.
Wakati Wamba Bignomu mwenye umri wa miaka 38, mkulima na baba wa watoto wanne, alipoanza kuhudhuria shule ya wanaume na wanaume watarajiwa, aligundua anaweza kufanya mambo mengi kuboresha uhusiano wake na wake zake na watoto wake.
Nikiri tu kuwa nilikuwa si mtu mwema nyumbani kwangu. Nilipokuwa natoka na kunywa pombe niliporejea nyumbani, mara nyingi nilikuwa nagombana na mke wangu na hata kumpiga.
Lakini shule hiyo inaendeshwaje? Bi Marceline Bonde ni mwezeshaji.
Nous menons des activités envers le changement
Tunafanya shughuli za kuwasaidia wanaume kubadili tabia zao na kuwasaidia wake zao linapokuja suala la huduma za afya. Vile unavyotakiwa kumsaidia mke wako anapokuwa mjamzito. Ni msaada gani unaweza kuutoa wewe kama mume? Tunauliza maswali, wanajibu. Wanatuambia kuhusu maisha yao nyumbani, pia tunaigiza majukumu. Kila mmoja katika kundi anaeleza matatizo yake na kwa pamoja tunapendekeza suluhisho.
de gauche à droite, chacun explique ses problèmes, donc on trouve des solutions à ces problèmes-là.
Baada ya kuhudhuria mafunzo amebadilika, hata mke wake anamiminia sifa kemkem.
Shule ya waume ni kitu kizuri. Awali kulikuwa na kutoelewana katika nyumba yangu. Hivi sasa hatuna tena migogoro mingi kama awali.
Tangu amehudhuria haya mafunzo tumerejesha mahaba.
Naye Gnom anaongeza.
Mimi na mtoto wangu wa kiume mara nyingi tunaenda kuteka maji ambayo tunayatumia kufua. Njiani tukirudi, tukipata nyama tunanunua kwa ajili ya nyumbani. Wake zangu wanapika na tunakula wote.
Bwana Gnom anaonekana ameketi na wake zake wawili na baadhi ya watoto wao wakifurahia maisha.
Punde ni mashinani, na leo tunasikia ushauri wa katibu mkuu wa kamati ya biashara na maendeleo ya Umoja wa Mataifa UNCTAD, Dr. Mukhisa Kituyi kwa mataifa ya Afrika ili yanufaike zaidi na teknolojia ya kidijitali.
Mambo, naitwa Paul Siniga almaarufu kama Rio Paul, na hii ni idhaa ya Kiswahili ya Umoja Mataifa. Unaweza fuatilia matangazo kupitia kurasa za YouTube ama televisheni karibu nawe.
Ni HabarizaUN kutoka hapa NewYork, Marekani, kupitia chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN na pia televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu wa news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele. Kutana na Anita na Janet, wasichana wakimbizi kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, ambao wote wana umri wa miaka 13 na wanaishi katika makazi ya wakimbizi ya Kyaka nchini Uganda. Marafiki na wanasaidiana. Jason Nyakundi na taarifa zaidi.
When they gave us social studies homework, I helped her.
Huyo ni Anita, rafiki kipenzi cha Janet, akisema wanapopewa kazi za shule za masomo ya sayansi na jamii humsaidia Janet, ambaye pia hulipa fadhila kwa kumsaidia Anita katika somo la Kiingereza.
And when they gave us English homework, she helps me.
Janet na Anita wana mengi yanayofanana katika maisha yao. Wote wana umri wa miaka 13 na ni wakimbizi wanaotokea Congo DRC na sasa wanaishi ukimbizini nchini Uganda wakiwa maswahiba wakubwa.
Nasikia vizuri kutana niko rafiki ya Janet.
Na mie nampenda kwa juu anamuulizaka ananijibia.
Kwa kushirikiana kwa pamoja, mradi wa Elimisha Mtoto wa Uganda na shirika la wakimbizi la UNHCR wanatoa vifaa vya shule, vifaa vya usafi na elimu bora ili watoto wengine kama Janet na Anita waweze kupata elimu na uzoefu wa kubadili maisha yao. Anita ana ndoto.
Napenda nikuwe dokta, nikuwe natunza watu. My story ends there. Bye bye.
Na sasa ni mashinani. Dr. Mukhisa Kituyi, katibu mkuu wa UNCTAD, anatoa ushauri wa nini kifanyike ili teknolojia ya kidijitali iwe na manufaa zaidi.
Kwanza kabisa, lazima kila taifa, serikali iwekeze katika miundo msingi ya teknolojia ya kidijitali. Mataifa mengi ya Afrika hayajafika kiwango hiki, lakini hata yale ambayo yamejitahidi kama Afrika Kusini, Kenya, Nigeria, Morocco, tunakumbuka, tunagundua kuna changamoto lingine kubwa sana kwamba raia wengi wanatumia hizi dijitali kama consumers. Wao wa kusurf, wale game, wale wa porojo za Facebook, lakini sio kama wenye wanabuni rasilimali, wanabuni faida. Sasa kutegeza service ya kuuza nyumbani au kwa mataifa ya kigeni inahitaji kuwekeza katika talanta ya kutumia hii dijitali kama fursa. Kuwepo tu na broadband haileti faida peke yake. Na lingine maana ni kwamba teknolojia ya dijitali inaweza kusaidia kuona soko, ukatambua kwamba nataka kuuza kitu kwa lile soko, lakini utahitaji barabara na reli na ndege kufikisha bidhaa zako katika hiyo soko. Sasa angalau unawekeza katika broadband, unahitaji kuwekeza tena kwa mbinu za kusafirisha vile ambazo unajaribu kuuza. Sasa haya yote yanalingana pamoja.
Shukran sana Dr. Mukhisa Kituyi kwa ushauri huo, na hadi hapo ndio natamatisha HabarizaUN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa, NewYork. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali, na pia subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu HabarizaUN. Mimi ni Arnold Kayanda nasema kwa heri kutoka NewYork.